Fitness.
Dulla, mambo vipi?
Namshukuru Mungu, tuko poa.
Kazi kazi. Habari za mazoezi?
Alhamdulillah, tunaendelea vizuri.
Vipi ngumi inaendeleaje? Naona kimya sana.
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba tuko salama, tuko poa. Ila upande wa boxing kumekaa kimya kidogo, kwa sababu unasikia tu kuna vuguvugu, huyu kapelekwa mahakamani, huyu si hivi, huyu atakuwa alipo milioni 250, huyu si atakuwa alipo milioni 20. Nasikia vuguvugu, yes.
Sasa vipi kwa upande wako unalionaje hilo swala, na ukiwa kama mdau mkubwa na bondia mkubwa hapa nyumbani Tanzania, una kipi cha kuambia mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi hususan mabondia wenzako?
Cha kwanza unajua hili swala lina mzunguko mrefu. Unajua kuna Azam Media, Azam Group, alafu kuna promoter ambaye James Sangi, alafu vile vile kuna promoter na nimechimeka pia Amos Mamakula. Nadhani ndio kuna changamoto nyingi sana ipo kwao. Kati ya wao nadhani 95% ukiangalia, hoja binadamu zote wanagombanaga kwa 95% ni maslahi. Ila kwa hili jambo kwanza inatakiwa hekima ipite. Kwa sababu kumbuka, nimesikia tetesi kuna muhimili namba 2 si namba 3 kwa Tanzania au kwa duniani ambaye ni mahakama, nayo ipo, ambapo sasa hapa kuna hekima inatakiwa itumike. Hakuna mtu yeyote yuko juu ya sheria. Yaani uwe rais, uwe makamu wa rais, uwe mbunge, uwe waziri, uwe nani yoyote, unakuwa uko chini ya sheria. Kwa maana hiyo sheria mahakama imefanya swala lake. Lakini bado na option moja kwamba hekima inatakiwa hekima itumike, kwa sababu ugomvi wa wazazi wawili huwa unaleta changamoto kwa watoto. Baba na mama wakitofautiana, viumbe walivyozaa ambao ni watoto wao wanakuwa na changamoto kubwa sana. Sasa promoters, sponsor mkubwa wana ugomvi, ambaye promoter James Sangi, promoter yule wana ugomvi na Azam. Azam ndo sponsor mkuu kwenye boxing hapa Tanzania. Kwa maana changamoto yao imekuja kutuathiri sisi watu walio chini ambaye ni mabondia, kwamba ukija ukipiga hesabu hapa Tanzania mabondia ambayo wenye ubalozi ni wawili au watatu. Twa nadhani yupo Azam Media ni balozi, Ibrahim Class yupo Just Fit, Dulla Mbabe yupo kampuni fulani ambapo ni balozi. Kwa maana hiyo tunapata kipato nje, lakini kuna mabondia wako active zaidi ya 533 hapa Tanzania. Kipato chao tunategemea boxing. Tupigane, watu wapigane, watu wapate chochote kitu. Kwa maana hiyo sasa mimi naiomba Azam Media, naomba walioifungulia kesi Azam Media wakae chini wayazungumze haya maswala. Ugomvi wao unatuathiri sisi, unatuletea changamoto sisi. Mpaka sasa hivi mabondia wengi unakuta wameshataharuki. Mbona kimya, mbona hivi, mapromota wenyewe bado wanatafuta na search. Mimi naomba tu kwamba wakae wayazungumze. Lakini imani tukiachana hayo yote, kuna serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo nchi hii ambapo ina uwezo wa kuwaita wa watu na kukaa nao chini na kufanya nao mazungumzo. Lakini sasa hivi mimi nitakurupuka nitamlaumu Amos, kumbe anaanza kutana na sheria. Naweza nikakurupuka nikamlaumu Azam, kumbe unakuta kana sheria ipo kwake. Ila muhimili mkubwa, baraza la michezo lipo, waziri wa michezo yupo, na Azam kama Azam imeajiri watu aina tofauti, wenye akili, wenye weledi, kama kakangu ndugu yangu Patrick Kaemele. Nadhani ni mtu ambaye anajielewa, anajiamini na ni muelewa, na ndio maana ameweza kupeleka hadi vitasa vya kwetu sisi tunapigana napata riziki kupitia yeye Kaemele. Kwa maana mimi nataka kumwambia tu blaza, hebu kaeni chini muyazungumzie haya maswala, kwa sababu siku zote kwenye vita kaa ukijua inaathirika hadi nyasi, kwa sababu bomu likipigwa nyasi zitaungua. Kwa maana hiyo vita vao vinatuathiri sisi. Hapa msipoangalia, mkiendelea hivi soon kuna watu watarudi kwenye kazi zao. Sasa tunaporudi kwenye wale watu watarudi kwenye kazi zao, itakuja kuwa shida mtaani.
Mabondia tuko 563 tuliokuwa active hapa Tanzania. Kipato chetu tunakipata kutumia boxing. Kwa hiyo namuomba Jay Msangi, namuomba Amos Mwamakula, namuomba pia kakaangu Patrick Kemele ambaye ni mkurugenzi wa Azam Group, kaeni chini muongee, muyamalize. Siku zote ugomvi upo, utata upo, hata vikombe kwenye kabati sometimes vinagombana. Unajua eh? Sasa lakini vikombe vikigombana, vikombe kipasuka, unapata hasara ni nani? Mnunuzi wa ile vikombe na mnywaji wa chai. Kwa maana sisi mabondia wa Tanzania, piga hesabu tuko mabondia wangapi? Tuko wengi. Sasa hivi tumeshaathirika kisaikolojia kwamba tunapiga hesabu da, kumbe Azam bwana imefungiwa isionyeshe ngumi. Kwa hiyo hakuna sponsor, hakuna promoter atakayekubali kuandaa event ategemee getini. Ni kitu ambacho zamani tulikuwa tunafanya, ndio maana unakuta zamani kipindi hiko mwenye shahidi, pambano linaendelea, promoter kakimbia, hayupo. Sasa hivi unajua promoter mmoja yupo. Yupo mmoja, lakini sio wengi, mmoja yupo ambaye, lakini sasa hivi tunapata kwanza mabondia yenyewe wanalipwa hadi vizuri. Tunalipwa vizuri. Naona mabondia wanatembea na magari. Sasa hivi unakuta mabondia wana nyumba zao za kuishi, wana magari ya kuishi, japokuwa mabondia matajiri wapo kwa Bibu Master Kinyogoli ni mabondia matajiri.
Nyumba
Lakini kwamba kwa sasa hivi kwamba mchezo ulienda vizuri sana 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 sana. Sasa mimi naomba niko chini ya miguu yenu. Amos Mwamakula, Jay Msangi, Azam Company Limited, hebu kaeni chini myamalize haya maswala. Kwa sababu msipomaliza haya maswala kuna watu watarudi kazini. Tukirudi kazini kwenye kazi zetu patakuja kuwa shida. Unaona? Ila ndo tunaomba na Azam naombeni kwa Mungu pia muendelee kufanya vyema. Asanteni.
Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam: karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.